Kawaida mimi napata labda nipate kitu cha moto. Tukabidi tumnunulie supu nini, akapiga akawa yuko sawa. Akapata pata kijasho pale, tukalala. Hakurudi tena kwake. Tukaamkia Jumatano sasa. Kuamkia Jumatano asubuhi mida kama saa 5:30 hivi, tumbo tena linamvuruga. Tukamwambia hizo nini mwanetu? Anambia hii ni kawaida yangu, yani kama nilivyokuambia kama jana. Nikamwambia sasa tunafanya nini hapo? Tuchukue tena supu. Biwa tukawahi tukapiga supu tukawekausha.
Lakini pia watu pale studio kabidi wamwaishe hospitali.
Tunaenda pale tunakuta mtu anaemea, anaema vibaya, yani anaema, yani hali imembana, yani sio tena tumbo sasa, imekuja kwenye kuema. Tunaambia vipi, tunaanza kuhofia zile. Anambia bwana, siemi vizuri, nikiwema hivi sisikii vizuri, nimebanwa, nimebanwa. Sasa tunaona hapa cha kufanya hatuna, si uzoefu wa madaktari, umeona? Hebu twende hospitali.
Twende hospitali.
Bisa tumbebe, tuite bajaji, tukamweka, tukakimbilia naye hospitali. Tukakimbia hospitali mida kama saa 5:30 hivi. 5:30 mpaka 5 kama dakika 20. Tufika hospitali pale, yani unajua hata kuangalia tena mbele hataki, yani macho yamezima, yani yanakuona kwa mbali, unaona sasa huyu mtu ambaye anajitafuta, yani vitu mwai na ile nini. Yule madokta wakamkamata wakaanza kumweka ile ya oxygen ile ya kumpush hivi. So ile ya nini magesi hii ya kwanza, huduma ya kwanza ile unapiga huko na mpush push kifua nini. Lakini wakasema da, huyo hali aliyokuwa nayo ngumu, hata siwezi hata kuwauliza imeanzaje anzaje. Nyie nendeni mpelekeni Palestina muaini kwa hiyo apate oxygen ya umeme. Kama sawa. Hivi sasa tutoke pale tumbebe tena kwenye bajaji tunatafuta hiyo hospitali hapo.
Hakukuwa na ambulance.
Hakukuwa kwa sababu ni maabara tu pale Mabibo. Kwa sababu kwa hofia kusema tumpelekeni wapi Palestina. Ikabidi tuwahi sasa tuchukue bajaji tena tumembeba. Fika Palestina tukampeleka moja kwa moja, fanya process za mapokezi na nini, tukamwaisha emergency. Kafika kweli mle ndani tumemlaza. Katulia. Baadaye wale manesi sasa, mlijuaje kama anaema vibaya? Nikamwambia tuliambiwa na yeye kwanza kama anaema vibaya. Lakini cha pili alituambia anaema vibaya ni yule dokta.
Jirani.
Yule dokta ambaye alikuja kumjaribu kwenye kile maabara, alikuwa anampush push. Huyu mna mtu mpaka mnamleta hapa inaonekana amefariki njiani basi. Kwa sababu hapa tunamwangalia ni mtu ambaye hayuko.
Yeah. Kwa hiyo ikawa tofauti kidogo ya vibe yangu ile ambayo kwenye Sina Raha kwetu wapo na ngoma zingine.
Mm.
Kisiki kidogo kama ilikuwa wachache walikuwa na moyo wa kupush na kusukuma.
Mm.
Wengine ndio vile nilivyokuambia password. Kwa sababu katika maisha ujue kuna mtu mwingine anaishi kwa kufanya kazi, kwa kuagizwa, kwa kutumwa, mwingine anafanya for love.
Tusikilize kisiki kwanza, afu tunarudi tena tuzungumze na Sam wa Ukweli, tumalize afu nije na kwa Bugali. Hii hapa ni Kwetu Flavor ya Magic FM kutoka Dar es Salaam.